Okay, kama kawaida sisi ni wale tunaohusika na utengenezaji wa mifumo mbalimbali mashuleni. Leo nitaenda kushare nanyi mfumo wa joint kwa ajili ya somo moja. Huu ni mfumo mahususi kwa ajili ya kuchakata matokeo ya shule nyingi ambazo wanakuwa wamefanya mtihani kwa somo moja tu. Sasa nitaenda kuonesha namna gani mfumo unafanya kazi na namna gani huu mfumo upo. Kwa hiyo baada ya kupata mfumo wetu unakuwa in two package. It means kuna kuwepo na ile score sheet kwa ajili ya kujaza shuleni, manake ikishafanyika mitihani, then kuna score sheet mwalimu wa somo husika kwa shule husika anaijaza. Hiyo tunasema ni attendance joint, ni attendance score sheet. Kwa hii hapa, hii ni mwalimu wa somo baada ya wanafunzi kufanya mtihani ataijaza. Kwa akishajaza watoto wake hapa, kuna sehemu ya kujaza student name, atajaza sex yake ataijaza hapa, atajaza jina la shule, kisha atajaza mkoa, atajaza na marks. Akishajaza na marks hapa, basi hizi grade hapa pamoja na rank zinajipanga automatic kutokana na somo hilo kwa shule husika. Maanake kumbe hii collective inaweza pia ikatumika kuwapanga watoto wake, akabandika wa kwanza hadi wa mwisho akaonekana. Mfano huu 65 tukimwekea hapa 70, basi ujue itaenda ita affect hapa kwenye B, itaweka A, then na nafasi yake kiujumla hapa pia itabadilika. Naona amekuwa 42. Kwa hata huyu tukisema tumbadilishie 60 tukamwekea let's say 40, it means hii tunafahamu ni D. Kwa grade hapa itabadilika na hii position najua na yenyewe hii itabadilika. Kwa hii hapa ni attendance score sheet ambayo kila shule itatumia kukolektia data za shule husika. Je, kwa huu mfumo unafanyaje kazi tukiachana hii attendance? Kwa ukishaupata huu mfumo sasa tunaenda kuangalia ni namna gani tunaweza sasa tukachukua zile data tukaweka kwenye mfumo ambao unachakata sasa shule zote. Kwa hiyo huyu controller inatakiwa awe na template ya kukombainia matokeo yote. Kwa maana baada ya shule kujaza watampa matokeo hayo kwa njia either ya WhatsApp au ya email ili huyu aweze kucompile matokeo yote aweze kuyapata. Kwa hiyo controller atafanyeje? Baada ya kupewa controller, baada ya kupewa hiyo template, anachokifanya ni kufungua huu mfumo na kuanza kufungua zile template za kila shule, then anapaste matokeo hapa kwenye mfumo. Sasa nafanyeje? Natolea mfano score sheet ambazo utakuwa umepewa collective score sheet. Kwa unaingia kwenye score sheet kule, unaanza kukopi kuanzia kwenye jina la mwanafunzi wa kwanza kwa shule moja moja. Utakopi kutoka kwenye jina la kwanza utaishia hapo kwenye marks. Kwa utashuka hadi hiyo shule ya kwanza inamalizika. Nafikiri ya kwanza Anna Tibaijuka imeishia hapa. Kwa uta right click hapa, una copy. Ukisha copy hapa, unaenda kutupia kwenye mfumo sasa. Na kwenye mfumo utabonyeza kwenye namba moja hapo, uta right click. Sasa ukisha right click hapa, bonyeza paste special. Ukishabonyeza paste special, utakuta kuna kitabu hiki kimejitokeza. Sasa hii kitabu utaweka tiki kwenye value, kisha unaweka okay. Kwa ukishaweka okay, kwa hii shule ya kwanza tumemaliza. Utakuta hii shule ya kwanza tumeshamaliza. Baada ya hapo, tunaenda kuingiza shule ya pili. Au shule ya kwanza wameishia 27. Kwa hiyo tutaenda tena kwenye score sheet ya shule nyingine. Kwa maana utaenda kwenye hiyo score sheet ya shule nyingine, kama hapa tunge highlight kuanzia hapa tena, lakini sasa hii tujue tunabidi tu highlight kuanzia kwenye jina lilipo. Tunaanzia kwenye jina lilipo hadi kwenye marks. Hizo grade inabidi uachane nayo. Kwa hiyo hii ni shule ya pili. Tunaenda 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 hadi shule ilipo. Sema zile za shule it means ni shule moja moja. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja majina ya shule husika. Tuna right click, tuna copy. Tukisha copy tunaenda kwenye template ambayo ina combine matokeo yote pale ulipoishia tunaendelezea pale. Kwa hiyo tunabonyeza hapa, tunaendelezea, tuna right click, tuna paste special. Tujitahidi sana ku paste special ili zisilete madhara. Kwa Kwa hapa nikija kwenye paste special naweka tiki kwenye value hapa. Baada ya hapo nabonyeza okay. Kwa hiyo zinaendelea kujiingiza na huku zinazidi kubadilika na matokeo yanazidi kubadilika. Kwa utafanya hivyo kwa shule zote. Kwa shule zote. Mfano sasa hapa, hii hapa nimeweka ni majina yote. Kwa utafanya hivyo kwa shule zote. Kwa maana wale wote waliobakia unaweza endelea kucopy. Kumbuka kwamba utaishia kwenye marks. Hizo grade na rank achana nazo, usiziguse kabisa, kwa sababu hizo zinajijaza automatic. Kwa maana kwa utakopi zote. Sasa ngoja nijaribu ni copy hizi hapa, nishaziweka za shule zote. Twende hadi mwisho kabisa wanakoishia, tuone tunaweza tukafanya nini baada ya matokeo haya kukamilika. Twende, nataka ni copy haya matokeo yote ya wanafunzi, kwa sababu niliyaweka kwenye sheet moja ya shule zote mikoa mbalimbali. Walikuwa wengi, ni kama wanafunzi 300, 3,000, not 300, ni 3,000 na tuone hao wanaenda wanaishia wapi. Yes, wameishia hapa. Kwa hiyo nitakopi hadi kwenye marks tu. Hizo grade narudia usiziguse. Hizo grade usiguse kabisa. Kwa hiyo na copy hapo na right click na copy. Nikisha copy napeleka kwenye mfumo wa kucompile matokeo yote kiujumla. Kwa vile vile hapa nataka nianzie mwanzo kabisa pale kwenye jina la mwanzo na right click. Kumbuka ukisha right click hapa bonyeza paste special. Ukipaste special weka tiki kwenye value then bonyeza okay. Baada ya hapo kila kitu kitaingia automatic. Kwa tusubiri hapo, yes. Kwa unakuta huku data zimebadilika. Summary inaonyesha kuna A 82, kuna B 204, kuna C, kuna D, kuna ngapi na ngapi. Kwa matokeo hapo hivyo. Mfano kama kuna mwanafunzi mmoja alikosea marks, unaweza badilisha hapa na itajibadilisha yenyewe automatic. Mfano ana 46, naweza nikamwekea hapa 88. Kwa automatic hapa itabadilika hapa A, then amekuwa wa 4. Kwa maana kila mmoja hapa ameshapangwa automatic na huku zimeshabadilika. Sasa baada ya kumaliza hapo, kila kitu kinakuwa tayari. Sasa unaamua mwenyewe, je, ufanyeje? Hizi hapa zinakusaidia kuwapanga. Mfano hapa kuna student name, kuna sex, kuna school name, kuna region, kuna marks, kuna grade, kuna rank. Sasa hivi mshale vinakumaanisha unaweza ukapanga haya matokeo kivyo tunavyotaka. Mfano nikicheza na rank hapa naweza nikapanga hizi rank kuanzia mdogo kwenda mkubwa. Kwa hiyo nabonyeza hapa A to Z. Nabonyeza tu mara moja alafu natulia. Kwa maana ukitulia hapa sasa matokeo yatajipanga kutoka wa kwanza hadi wa mwisho. Yes. Unaona hapa zimebadilika kwa maana wa kwanza na A ndio wa kwanza, wa pili wamegongana wawili, mbili mbili, then wamefuata. Kwa hapa imepanga kwa kila mmoja kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Kwa tukija huku chini utamkuta mtoto wa mwisho kabisa, hawa wa mwishoni kabisa hawa sijui wamepata 0, wengine wamepata 5, 4, kwa wa mwisho kabisa huko wameshapangana. Kwa maana hii hapa hii unaweza ukaandaa as a PDF ukaiprint ukapata scroll ya mtoto wa kwanza hadi wa mwisho. Sasa mfano wa hiyo hapo, hiyo tunaweza tukaiona hii hapa ambaye imepangwa kutokana na mtoto wa kwanza hadi wa mwisho kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo hii inaweza ikaprintiwa. Tunaiona wa kwanza ni Jona Paul Fadhili, nafasi yake ya kwanza, wote wana AA na zile hizi hapa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa tayari. Kinakuwa tayari. Lakini bado kule kule kwenye collective attendance kule hapa unaweza ukaamua upange kutokana na shule. Sasa kwenye shule hapa naweza nikabonyeza hapa kwenye school name, afu nabonyeza hizi shule zijipange A to Z. Ukishabonyeza hapo nasubiri. Kwa maana hao watapangana kutoka shule yenye jina la A kwenda mbele. Tunaona hapa kuna Amani Islamic ndio wameanza. Kwa hiyo it means hii shule ya Amani Islamic ndio imeshaanza hiyo, itaendelea vile vile zenye B zitafuata hadi shule zenye Z kule zitamaliza. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba wapange kutokana na shule ili kila shule inavyoangalia matokeo yake ione kabisa, isipate shida kutafuta majina kwamba jina la mwanangu liko wapi.
Kwa hiyo wakipangana hivi kishule kimajina, basi unaziona kabisa zimepangana mwanzo. Lakini vile vile unaweza ukapanga shule hapa kutokana na mkoa. Tukabonyeza hapa kwenye mkoa, then ukabonyeza A to Z. Ukibonyeza hapo basi na zenyewe zitajipanga kutokana na mkoa wenye herufi ya kwanza ya A, B, C, zitapangana zitakaa mwanzo. Kwa maana hapa mfano zimeanza za Mbeya na wapi na wapi zimeanza hapo, zimeendelea hadi huku chini. Arusha zinafuatana nyingine huku zinaendelea zinaendelea, Arusha ikitoka Arusha hapo shule nyingine mkoa wa Dar es Salaam zinafuata kwa shule za Dar es Salaam na kuendelea. Kwa maana unaweza panga hivyo, ambapo unaweza na zenyewe ziprinti kwenye summary. Mfano hii hapa ilikuwa inaonyesha mwanafunzi wa kwanza hadi wa mwisho, then ya school name. Hizi shule unaona hapa zimepangana kama unavyoziona hapa, hizi shule hapa zimepangana na zenyewe. It means huwezi anza kuhangaika kutafuta shule ya kwanza ni ipi, sijui jina la mwanangu liko wapi. Kwa unaangalia tu kialfabeti unapata. Na nyingine ile ya regional zimepangwa kutokana na mkoa. Kwa mfano mkoa wa Mbeya zimeanza hapa. Kwa hiyo ukishuka huku chini utakuta mkoa mwingine unaofuata ni wa Arusha, alafu unafuata mkoa mwingine huku chini na zinaendelea hivyo hivyo, Arusha tena bado Arusha shule ni wanafunzi ni wengi, na kuja Dar es Salaam. Kwa maana huwezi hangaika kuzitafuta, huwezi hangaika kuzitafuta. Kwa hiyo mfumo upo kwa staili hiyo ambao unaweza ukatumika kwa kila shule na kwa kila somo, lakini ni mfumo kwa somo moja moja. Mfano mwingine anauliza best 10 student nitapateje? Ili upate best 10 student it means utaingia kwenye rank hapa, unawapanga hiyo rank iwe A to Z. Kwa ukiklik hapa iwe A to Z, automatic utapata wanafunzi 10 bora, kwa sababu tayari wameshajipanga hapa kwamba Yona Paul ni wa kwanza, anatoka shule ni Kiengege, mkoa ni Singida, ana max hiyo. Wa pili Fahad Gabriel, huyu ni Kichanga, mkoa wa Dar es Salaam. Wa tatu hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza angalia hapo kwamba wa 10 bora ni akina nani. 10 bora wanaonekana hapa hawa hapa. Wa mwisho ni wa Kagera ambaye anakamata yupo Anna Tibaijuka Sekondari na average ya hiyo. Ukitaka last 10 manake hao sasa tutawaona mwisho kabisa huko. Last 10 na wenyewe tutawaona huko. Huna haja ya kusema nataka niwatenganishe last sijui na best 10, hao wote unaona moja kwa moja kwenye mfumo. Unaweza ukaprint kwa mwisho kabisa utaona hivyo vitu. Kwa mfumo upo kwa style, ukitumia home button narudi mwanzo huku, kwa maana ili uingize masomo naingia hapa ndio naingia sehemu ile ile. Ukiamua kuprint hizi au kutengeneza PDF basi unaweza ukatengeneza vizuri tu ukaprint au ukafanyeje. Na kukaribisha kwa mifumo mingine pia ipo kama nilivyoandika hapo, unaweza pata mifumo ya matokeo inayofanya kila kitu, ripoti za jumla, ripoti kwa kila mtoto, pia unaweza tuma matokeo kwa njia ya SMS kwa mzazi. Kuna mfumo wa lesson plan upo, kuna app kwa ajili ya kutuma message mbalimbali zipo, tuwasiliane tu, namba zipo hapa. Pia jitahidi subscribe channel yangu ya YouTube kwa mambo mengi na mazuri. Usisite kusubscribe ili video yote nikitupia wa kwanza kuiona. Na kukaribisha sana, unipigie kupitia hizo namba, unaweza nitumia message WhatsApp na kujibu masaa 24, namba zipo hewani. Asanteni sana na karibuni tena.